Hello guys, karibu tena katika channel yetu ya Melisha Computer Class, na leo ni mwendelezo wa Introduction to Computer Class 3. Leo nitakuelekeza namna ya kuprotect your PC au kuweka password PC yako au kuchange password. Kama tayari itakuwa protected au ishawekwa password, nitakuelekeza namna ya kubadilisha hizo password au namna ya kuziweza kuziremove, yani kuziondosha password na kuifanya PC yako isiwe na password au kutokuwa na password. Lakini kama haikuwa protected, basi nitakuelekeza namna ya ku protect au kuweka password PC yako. So naomba twende pamoja mwanzo hadi mwisho wa klasi hii, na hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utaliclick ama utalibonyeza mara moja katika video yako ili kuendelea kuangalia hii video. Sasa hapa chini utakliki katika search, utaandika na utakliki na kuandika control panel. Kwa hiyo wakati unaendelea kuandika lile control panel litaapia hapa. Kwa hiyo likitokea utakliki mara moja. Baada ya hapo utaenda katika user account. Sasa hapa utakliki mara moja. Guys, kuna user account and then hapa kuna remove user account. Kwa hiyo wewe utakliki hapa mara moja. PC inaitwa my PC. Kwa hiyo unaweza pia kwenda kuchange ile jina, yani username, nika click. Baada ya hapo change the username account au account username unaweza kuchange, yani kutoka my PC nikaweka jina lingine. Kwa hiyo nita click change the user au account name, nita click mara moja. Sasa hapa nitaweka new name au nitaweka jina jipya, kwa mfano Melisha PC. Kwa kutoka my PC mpaka Melisha PC, and then nita click change name. Kwa hiyo hapa nita click mara moja. Sasa hapa tumechange username, kwa hiyo kutoka my PC mpaka Melisha PC. Sasa hivi nitakwenda ku change password. Hapa ku change maana yake tunakwenda kubadilisha password sasa. Kwa hiyo nita click change password. Hapa unatakiwa uweke current password, password za mwanzo ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo hii PC ina password sasa hivi. Kama isingekuwa na password maana yake wewe pale pangekuwa na neno create password, lakini hakuna create password, kuna change password. I mean kwa tayari hii PC iko na password, kwa hiyo nitaenda kuchange password. Sasa namna ya kuchange hizo password, utaklik hapa, baadaye utaweka password za mwanzo, mfano 1 2 3 4, alafu chini nitaweka password mpya 0000. Nitarejea tena hizo password 0000, kisha nita click change. The password that you typed incorrect. Kwa hiyo password ambazo umeziingiza hapa sio sahihi. Kwa hiyo nitafuta. Kwa hiyo password ambazo nimeweka hapa ni incorrect ama si sahihi. Sasa nitaweka password 1, sorry, 0000, and then hapa nitaweka password mpya A B C D A B C D, kisha nita click change. Sasa hivi tayari PC yangu nimeshaweka password, kwa hiyo nita close, alafu nita log out kidogo au nita restart hii PC kwa ajili ya kuona password mpya ambazo nimeziweka hapo. Tayari utakuwa umechange password. Hapo chini kuna neno pia usisahau la kusubscribe ili kuendelea kuangalia video zinazofuata. Asante kwa kuangalia video hii.